Wa mtumishi ni moyo wa Mungu.
has to be in the heart of God. That's why when God is looking for a minister, he's not calling of how you look outside.
Ndio maana Mungu akiwa anamtafuta mtumishi haangalii unavyoonekana.
First Samuel chapter 16 from verse 7.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 7 tuone hilo andiko.
Let us see that scripture. First, the story of Samuel, Prophet Samuel, who was sent by God to anoint one of Jesse's sons.
Hii ni hadithi ya Nabii Samueli. Alitumwa na Mungu kumpaka mafuta mmoja ya mwana wa Jese.
And the Bible says, when he saw Eliab, he thought that is the one who is chosen by God.
Biblia inasema alipomwona Eliabu alifikiri ndiye aliyeteuliwa na Mungu.
And the very reason was how Eliab was looked like outside.
Na sababu pekee ilikuwa Eliabu anavyoonekana kwa nje.
And the Bible says, the Lord told Samuel, do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have rejected him.
Na Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
For the Lord sees not as man sees.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. What is the Lord looks at?
Bwana anatazama nini tafadhali?
Eh? He's looking for what? The heart.
Anatazama nini? Moyo.
Not how short you are, not how tall you are, not how fat or thin you are.
Sio jinsi ulivyo mfupi au jinsi ulivyo mrefu au ulivyo mnene au mwembamba, au lakini ni vile moyo wako ulivyo.
It's about how your heart is. I remember someone told me, I don't think I am called by God.
Kuna mtu aliniambia, sijui kama nimeitwa na Mungu kwa kweli.
I told him, why? He said, he told me, I am feeling like I have prophetic in me.
Nikamwambia kwa nini? Aliniambia
He said he feel like there is prophetic inside of him.
anajisikia kuna unabii ndani yake.
So I told him, no, why are you doubting?
Sasa nikasema kwa nini unatilia shaka?
He said, I heard a man of God saying, prophets are handsome.
Akasema nilisikia mtumishi wa Mungu akisema manabii ni wazuri, wana sura nzuri.
So I am not handsome.
Sasa mimi sina sura nzuri.
So he said, I don't think I am called by God.
Sifikiri kama nimeitwa na Mungu.
You know, you may think that's a simple thing.
Unaweza ukafikiri ni kitu kirahisi.
But such a foolish statement from a man of God corrupted the heart of a person.
Lakini neno la kipumbavu kutoka kwa mtumishi wa Mungu uliharibu moyo wa mtu.
Some people here, they think like how can I serve God?
Kuna watu hapa wanafikiri, mimi namtumikiaje Mungu?
I don't look like the one.
Sionekani kama mwenyewe.
I have to look like some women that I see them standing and preaching.
Lazima nionekane kama wanawake wanaoonekana wakisimama wakihubiri.
And you know, bad enough that ministers, they are more showing off outside for us to affirm and confirm their calling.
Lakini kibaya zaidi, watumishi wanaonyesha nje zaidi ili tuthibitishe wito wao.
So they tell you this kind of dress is a prophetic dress.
Kwa nakwambia hii aina ya gauni ni gauni la kinabii.
There is no prophetic dress.
Hakuna gauni la kinabii.
There is no prophetic suit.
Hakuna suti ya kinabii.
There is no prophetic shoes.
Hakuna viatu vya kinabii.
There is prophetic calling.
Kuna wito wa kinabii, kuna huduma ya kinabii, kuna neema ya kinabii, kuna upako wa kinabii na neno la kinabii.
There is prophetic ministry. There is prophetic grace. There is prophetic anointing and prophetic word. There is nothing like an apostolic suit.
Hakuna suti ya kitume.
No.
Hakuna.
If you hear someone say so, it's just a joke.
Ukisikia mtu anasema hivyo ni utani tu, sio kitu cha kumaanisha.
It's not a serious thing. Because we are not defined as ministers on how we look outside, but how we are inside.
Hatufafanuliwi kama watumishi kwa jinsi tunavyoonekana nje, lakini vile tulivyo ndani.
The Bible says that Samuel looked at Eliab and he thought maybe he's the one because he's tough, he's strong, a man with muscles.
Biblia inasema Samueli alimwangalia Eliabu akafikiri pengine ndiye, kwa sababu ana misuli, ana nguvu, ni mtu mwenye misuli.
And yet God said, I have rejected him because men sees outside, but I, the Lord, look the heart.
Mungu akasema nimemkataa kwa sababu wanadamu wanaangalia nje, lakini mimi Bwana naangalia moyo.
So he wants to see your heart.
Anataka aone moyo wako.
Your passion for gospel does not cover you outside.
Shauku yako ya injili haikufuniki nje, iko ndani, ndani ya moyo.
It is inside, in the heart. That is what God is looking for.
Ndicho Mungu anachotazama.
Are you listening, people of God?
Tuko pamoja tu Mungu kani kama ndiye.
I remember somebody sent me he sent photos to me.
Nakumbuka mtu mmoja alinitumia picha akaniambia, mtu wa Mungu,
And he told me, man of God, there are three women here, but you know, I'm a man of God.
kuna wanawake watatu hapa.
He said he's a pastor.
Unajua mimi ni mchungaji, nataka nioe.
So he said, I want to marry, but I think this one looks like a wife of a pastor.
Alafu lakini nafikiri huyu anaonekana kama mke wa mtumishi.
I asked him, what do you define that from her?
Nikamuuliza,
She looks like a wife of a pastor.
ni nini unachofafanua, yani unachokiona kwake kinachoonyesha kwamba yeye ni mke wa mtumishi?
Now, without shame, the man described the outside look.
Yaani bila aibu akafafanua muonekano wa nje.
He said, you see the eyes.
Unaona macho.
These eyes looks like of a certain, he mentioned a woman of a man of God. Like, hey, there is no outside look that defines you to be a wife of a pastor.
Akamtaja mke wa mtumishi mmoja, akasema macho yake yanaonekana kama yule mwanamke. Hakuna muonekano wa nje unaofafanua kwamba ni mke wa mtumishi.
There is no that.
Haupo.
The heart.
Moyo.
And I know young men here, the way you are looking for women.
Najua vijana hapa unapoangalia wanawake, kwa sababu nimesema hivyo, kuanzia leo umebadilishwa kwa jina la Yesu.
And because I've spoken that, from today you are changed in Jesus' name. Changed, changed, changed. Say, I am changed.
Sema nimebadilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the matter of the heart.
Ni jambo la moyo.
See what God says.
Angalia Mungu anaposema Yeremia 3 mstari wa 15.
Jeremiah chapter 3, verse 15. I love this scripture. Mama, yes.
Anapenda ile andiko.
He says, I will give you pastors.
Anasema nitawapa wachungaji.
Let us read the scripture.
Tusome ile andiko.
Jeremiah chapter 3, from verse 15.
Yeremia 3 mstari wa 15. Kapaladabasata lekabadaba.
Says, then in the final time.
Anasema Nami katika nyakati za mwisho, huu ni unabii na imetokea, imetimilika sasa.
So this is a prophecy and it is fulfilled now. He says, I will give you spiritual shepherds after my own heart.
Nitawapa wachungaji wa kiroho wapendezao moyo wangu,
It is the heart to heart, the heart of man and the heart of God.
moyo kwa moyo, moyo wa mwanadamu na moyo wa Mungu.
David was termed as a man after God's own heart.
Daudi aliitwa mtu wa upendezao moyo wa Mungu.
So God chose him because of his heart.
Mungu akamchagua kwa sababu ya moyo wake.
He says, I will give you the spiritual leaders, the shepherds, the pastors after my own heart.
Anasema nitawapa wachungaji wa upendezao moyo wangu,
And he says, who will feed you with knowledge and understanding?
watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu wa kweli.
This is very important because some people, you are proud of your spiritual father, you are proud of your pastor because of the car that is driving, because of the great building, the upstairs building, the mansion, because of how he look.
Hii ni ya muhimu sana. Sababu baadhi ya watu unajivunia baba yako wa kiroho, unajivunia mchungaji wako kwa sababu ya gari anayoendesha, kwa sababu ya jengo zuri la kanisa, kwa sababu anavyoonekana, lakini hakuna maarifa.
But there is no knowledge. Once we are listening to your pastor, he is speaking the doctrine we have never heard.
Tukimsikiliza mchungaji wako anafundisha fundisho ambalo hatujawahi kulisikia, unajivunia, unasema angalia, angalia mke wa mchungaji alivyo,
But you are proud to say, look how the wife of my pastor look like. Of course, I have a beautiful wife. I'm most beautiful.
ana mke mzuri, lakini siwezi kubadilisha hiyo maandiko.
Praise God. But I can't change that. You fulfill scriptures. One day I asked God, why this happened now? So God said for scriptures to be fulfilled.
Nilimuuliza Mungu kwa nini, anasema maandiko yatimizwe.
You know, even Rachel was beautiful. And he is.
Hata Rachel alikuwa mzuri.
So, do not look how things are outside.
Au usiangalie anavyoonekana nje.
Are you listening, people of God?
Unasikiza watu wa Mungu?
Are we together? You are not here.
Tuko pamoja? Ah, uko hapo.
Come, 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 come.
Rudi, rudi, rudi.
Come here.
Rudi hapa.
He says, I will give you pastors after my own heart.
Nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu.
And how are they beautiful? How are they perfect and good to you?
Jinsi wanafaaje kwenu?
It's because they will feed you with knowledge and understanding.
Kwa sababu watawalisha kwa maarifa na kwa ufahamu.
If you can be proud of your pastor, be proud of the knowledge of the teachings that is delivering to you.
Kama unaweza kujivunia mchungaji wako, jivunie maarifa na mafundisho ambayo anayaachilia kwako.
Yeah, that's the thing you have to be proud of.
Yaani lazima ujivunie hilo.
The other things, they're just additions.
Vitu vingine ni kuzidishwa tu.
But you seek first the kingdom and righteousness.
Unatafuta kwanza ufalme na haki, vingine vitazidishiwa.
And other things will be added to you. Are you listening, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together?
Tuko pamoja.
So ministry is a heart-to-heart thing.
Huduma ni jambo la moyo kwa moyo, moyo kwa moyo, moyo wa Mungu, moyo wa mwanadamu.
Heart-to-heart thing. The heart of God, the heart of man. Not how you look outside.
Sio vile unavyoonekana nje, sio vile unavyoonekana nje.
Not how you look outside. You can change. You know, some have copied men of God.
Kuna watu wameiga watumishi wa Mungu, hata wanapovaa, wanavyotembea, kila kitu.
Even the way they dress, the way they walk, everything. But the only thing they have failed to copy,
Kitu pekee wameshindwa kuiga ni hekima na maarifa, kwa sababu hawajifunzi, wanaiga tu, lakini hawajifunzi.
the wisdom and knowledge, because they are not learners. They just mimic, but they are not learning. You know, I told one, I said, one of my friends, I told them, you know, I have met a lot of people who have succeeded to copy Mwalimu Mwakasege.
Nilimwambia rafiki yangu mmoja, nimekutana na watu wengi sana waliofanikiwa kumuiga Mwalimu Mwakasege, anavyohubiri, hata lafudhi, anavyoongea, hata uvaaji, anavaa vitenge, anavaa kama yeye.
The way he's preaching, the accent, the way he's talking, even the dress, Kitenge's shirts, they put like him. But I said, most of them, they don't have his character.
Lakini kasema wengi wao hawana tabia alionayo, ndicho wanachokosa.
That is what they're missing. A man is a wise man.
Unakuta mtu yule ana hekima, anafanya huduma yake kwa hekima,
He is doing his ministry with wisdom. But you have finally copied everything except the wisdom, except the knowledge, except the character.
alafu wewe umeiga kila kitu isipokuwa hekima, isipokuwa maarifa, isipokuwa tabia.
So that means you are not a learner.
Maana yake wewe sio.